السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kufika katika mlango wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama alivyotufikisha hapa, tunamuomba Alhaq subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuupamba na kuamirisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada na kila sampuli ya taa, na atutakabalie taat ambazo kwamba tutazifanya katika mwezi mtukufu kama huu. Ikhwatal imani wal Islam, anapokea al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake na wengineo katika aimmatul hadith kutoka kwa Salman al-Farisi, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi akhir yawmin min Sha'ban faqal ya ayuha an-nas qad adallakum shahrun 'azimun mubarak shahrun fihi laylatun khairun min alf shahr. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama alitukhutubia siku ya mwisho ya Shaaban, akatuambia umewakaribia nyinyi ama umewaingilieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wenye baraka, mwezi uliokuwa adhimu, mwezi ambao kwamba ndani yake kuna usiku. Usiku kama huo ni bora kuliko miezi 1000, yani sawa na miaka 84. Kisha kaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema ja'ala Allahu siyamahu faridha wa qiyama laylihi tatawwu'a, amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga mwezi kama huu ni faradhi, yani amefaradhisha kufunga mchana wa mwezi kama huu, na ni sunna kusimama na kuhuisha kwa ibada usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibada ya saum ni ibada ambayo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye kwamba ni mukallaf. Ibada ya saum ni moja katika misingi mitano ya Kiislamu.
Ibada ya saum nguzo zake ni mbili kama wanavyotaja maulama, an-niyya wal-imsak. Nguzo ya kwanza ni nia, na hakuna ibada ambayo kwamba inakubaliwa bila nia. Kul innamal a'malu binniyat, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, na ndo hadithi ya kwanza katika sahihi. Kila amali inahitaji nia. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni an-niyya. Msingi wa kwanza ama nguzo ya kwanza ya saumu ni nia. Na nia maulama wametofautiana ni wakati gani nia hii itiwe. Kwa madhehebu ya al-Imam Shafi'i ambayo ndio madhehebu iliyoenea katika Afrika Mashariki, nia ni siku kwa siku. Yani kila siku iwe na nia yake, kwa sababu kila siku ni ibada kivyake. Kwa hivyo nia ni siku kwa siku, na nia utakikana uilaze, yani kutoka usiku unuie kufunga kesho, kama ilivyokuja katika sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa madhehebu ya al-Imam Malik, anajusisha yeye kutia nia ya mwezi mzima. Yani ukishajua kesho ni Ramadhani, unaweza kwake kutia nia mwezi mzima, kwa nimenuia mimi kufunga mwezi wote wa Ramadhani. Na mimbabil ihtiyat, maulama wanatuhusia katika mlango wa kuweka akiba, wanasema mfate Imam Malik katika kutia nia ya mwezi mzima, alafu kila siku utie nia, ili ikitokea siku umeghafilika umesahau, basi iwe itakushufaia ile kauli ya Imam Malik, utakuwa umeshatia nia ya mwezi mzima. Kwa hivyo tia nia ya mwezi mzima kumfuata Imam Malik, na wakati huo huo kila usiku utie nia ya siku ya pili. Lakini ikiwa ibada kama hiyo itakosa nia, itakuwa imekosa msingi na imekosa nguzo katika nguzo yake, itakuwa haifai ibada kama hiyo. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni nia, na kutokamana na umuhimu wa nia ndo ukaona maulama waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu na awaweke pema, wakaweka ada ya kuwa baada ya swala ya magharibi Ramadhani wanatemsha watu nia ili wapate kuwakumbusha, kwa sababu wanadamu sisi ni watu wenye kusahau. Ma summiya al-insanu illa binisyani, kama wanavyosema, mwanadamu hakuitwa insan isipokuwa kutokamana na kusahau kwao. Kwa kuwa ulama walikuwa wanaopendelea watu khairi, kwa kuwa ulama walikuwa hawataki watu ibada zao zipite patupu, wakawa wana ada wameweka baada ya swala ya magharibi ama baada ya swala ishai, imamu huwatemsha watu nia ili kuwakumbusha wasisahau kutia nia katika ibada kama ile. Lakini hapa laweza kuja swali, hivi kuitemka nia inafaa katika sheria? Kuitamka sisi tunajua an-nia mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni wapi? Ni katika moyo. Lakini hii kutemka inafaa katika sheria? Maulama wana kauli tatu katika masala haya. Ukirudi kwa al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad ibn Hanbal na akwali kwa maulama wengine kama Imam Abu Hanifa na Imam Malik katika madhehebu zao, wanasema takikana kutia nia, bali ni mustahab, bali ni sunna kama ilivyo katika madhehebu ya Imam Shafi, ili ule ulimi uupe nguvu moyo na uhudhurishe katika nia kama ile. Taib, dalili kwa wapi? Wanasema katika sahihi ya al-Imam Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokwenda kufanya hija alisema labbaika umratan wa hajja. Labbaika ndo nia hii ya haji. Asema Mtume alisema, kwa hivyo aliitamka nia ya haji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alitamka akasema labbaika umratan wa hajja. Kwa hivyo ikiwa Mtume alitamka nia ya haji, na haji ni ibada kama vile saumu ni ibada, kama vile swala ni ibada, basi kutamka nia katika ibada ni sunna. Ndio kauli ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, na alikuwa akitamka kama alivyopokea al-Imam Ibn Khuzaima kutoka kwa mwanafunzi wake al-Imam Shafi'i anayejulikana kama al-Imam Al-Buwaiti. Kwa hivyo katika madhehebu ama katika fiqh wapo ulama waliosema ni sunna kuitamka nia, wapo ulama waliosema ni khilafu al-aula, kinyume cha ubora, yani ubora ni kutoitamka.
Lakini ukiitamka utakuwa umefanya kinyume cha ubora, hujafanya madhambi. Lakini kuna wengine wamesema ni makruh kuitamkania, lakini hakuna madhehebu hata moja katika madhahib za kifikhi zilizosema kutamkania ni haramu na ni madhambi na ni uzushi na ni kupeleka katika moto. Kwa hivyo kauli zipo tatu kwa maulama wa fiqh: ni sunna, ni khilafu aula, ni makruh. Na wametaja aima wa madhahib zote katika vitabu vyao. Ukirudi katika madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, nenda kaangalia katika Durrul Muhtar, ametaja Al-Hasfaki katika kitabu chake hicho. Nenda kaangalia katika Al-Bahru Ar-Ra'iq cha al-Imam Ibn Nujaym ametaja. Ukija katika madhehebu ya al-Imam Shafi, al-Imam Malik ametaja al-Imam Ad-Dardiri katika Sharh al-Kabir, ametaja Ad-Dusuki katika hashia yake. Ukija katika madhehebu ya al-Imam Shafi, al-Imam An-Nawawi katika Al-Majmu' ametaja, na vile vile al-Imam Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari katika kitabu chake Asna al-Matalib ametaja. Bali ukija katika madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal ametaja Al-Bahwati katika kitabu chake Kashaf al-Qina', na vile vile katika Matalib Ulil Nuha cha Ar-Ruhaibani ametaja kuwa kutamka nia inapendekezwa kwa sababu inauhudhurisha moyo. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote inapokuwa mtu ataitamkania, lakini chunga, unapokuja katika ibada yako unataka kutamkania, usimuudhi aliyokuwa ubavuni mwako. Si lazima uinue sauti, unaweza kuitamka bila kuinua sauti. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ya saumu ni nia. Nguzo ya pili ni al-imsak, kujizuia. Kujizuia na nini? Kujizuia na kila kitu. Kujizuia kutokana na kula, kujizuia kutokana na kunywa, kujizuia kutokana na tendo la ndoa, kujizuia kutokana na kusema machafu, kujizuia na kufanya madhambi, kujizuia na kila kitu. Ingawa maulama wa fiqh hutaja kula na kunywa na tendo la ndoa, lakini ni kujizuia katika kila kitu ndio saumu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, yoyote ambaye kwamba man lam yada qawla zuri wal amala bihi, yoyote ambaye kwamba hatuacha maneno ya urongo, maneno ya uovu mabaya na kuyafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu hana haja na yeye kukaa na njaa na kukaa na kiu. Falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Kwa hivyo masharti ama nguzo za saumu ni nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni an-nia, kunuia, na nguzo ya pili ni al-imsak, ujizuie na kila kitu. Wapo wale walioruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kula katika mchana wa Ramadhani, akiwepo mgonjwa, akiwepo na msafiri. Lakini tuweni makini, si mgonjwa yoyote anafuturu Ramadhani na si msafiri yoyote anayefuturu Ramadhani. Kuna masharti maulama wa fiqh wameweka ili uwe ni mgonjwa ambaye kwamba unaruhusiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Ili uwe ni mgonjwa ambaye kwamba utaruhusiwa kufungua, uwe ni ugonjwa ambao kwamba unaweza kukupelekea kuangamia ama kukutia katika mashaka. Yani ni ugonjwa ambao kwamba lau hutokula, kwa mfano ni sukari imeshuka kabisa, kama hutokula kitu cha tamu ukainua sukari yako, pengine unaweza kufa, unaweza kuingia katika maradhi, pengine ni pressure ukapooza na ukaparalyze mwili nusu ama mzima. Ikiwa ni ugonjwa ambao utaweza kukupelekea katika madhara, unaweza kupelekea katika kuangamia, ndio unaruhusiwa kula. Sio una mafua kidogo unasema mimi mgonjwa nataka kula. Mwenyezi Mungu hachezewi wala afanywi hila, eh? Ni ugonjwa ambao kwamba za kupelekea katika masail ya kiajabu ambayo kwamba nimepambana nayo katika maisha yangu. Anakuja bwana ananiuliza, shekhe, mimi Ramadhani mchana nilikuwa mgonjwa, nikala, asema lakini baadaye ikatokea kutokea nikalala na mke wangu. Vipi hukumu yake? Shekhe, mgonjwa unshindwa kufunga, lakini uwezo wa kufanya jimaa ulikuwa nao. Shana machezo watu wanavyochezea saumu. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao kwamba utakupelekea katika mashaka, ni ugonjwa utakaopelekea katika kuangamia, unaruhusiwa kula. Na vile vile safari, kuna masharti. Kwanza iwe ni safari mubah, sio safari uenda kufanya maasi, si safari ya kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, iwe ni masafa ambayo kwamba ni marefu, hayapungui kilomita 83, masafa yanayojulikana kama masafatul qasr, ndio naweza kuruhusiwa kufungua. Lakini watoka hapa waenda zako makutano pale Machakos, alafu wataka kula, hakuna hiyo katika sheria. Safari iwe ni mubah, safari iwe ni masafa ya marefu, haipungui kilomita 83.
Na usinuie kukaa siku nne katika safari kama hiyo. Yani uko katika kupita njia, umekwenda sehemu siku moja mbili. Kuna wale wengine ukwambia mimi nala mwezi mzima. Kwa nini? Akwambia mimi musafir bana, mimi si wa huku bana, niko njiani. Hakuna safari hizo zaidi ya siku tatu, siku ya nne ni kurudi, hiyo haiitwi safari, utakuwa ni mukim tena, ni lazima ufunge. Kwa hivyo wapo hawa walioruhusiwa kula na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa haya masharti ambayo kwamba amewekwa. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii ya Salman al-Farisi asema, ja'ala Allahu siyamahu faridha wa qiyama lailihi tatawwa, na kusimama usiku wake, yani kuswali swala ya kiamu katika usiku wa Ramadhani ni sunna. Yani kuna swala ambayo kwamba huswaliwa katika usiku huu wa Ramadhani, swala inayojulikana kama swala ya tarawih, sisi tunaiita hivyo, lakini wakati wa Mtume ilikuwa hakuna jina hilo, wala wakati wa maswahaba ilikuwa inaitwa qiyamu Ramadhan. Tarawih ni jina ambalo kwamba limekuja baadaye. Kwa hivyo katika sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhuisha ule usiku kwa kuswali swala ya qiyamu, yani swala ya tarawih. Tunasikitika tunapoona haswa mashababu wetu, mtu yuko tayari akae kuangalia TV ama akae kucheza keram ama akae kucheza karata, lakini asiende msikitini kuswali swala kama hii. Sisi ni mahodari sana katika kutochunga wakati na kuutumia vibaya wakati. Hizi ni nyakati ambazo kwamba zina nafahat. Inna lillahi fi ayami dahrikum la nafahat ala fata'arradhu laha. Kuna masiku katika masiku ya ulimwengu Mwenyezi Mungu ndani yake huteremsha nafahat, huteremsha baraka zake Mwenyezi Mungu na vipawa vyake. Mtu unatakikana upatilize masiku kama hayo katika kufanya ibada. Leo sisi tunayapoteza, tunapoteza nyakati zetu katika mambo ya lahu, mambo ya lahu, katika machezo, katika mambo ya kipuuzi yasikuwa na maana. Kwa hivyo kusimamisha ama kuhuisha usiku huu kwa ibada na kwa swala na kwa kila sampuli ya ibada ni sunna ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ametuwekea. Tayib, pana masala muhimu ambayo kwamba yanaulizwa mara nyingi. Hii swala hii ya kiamu Ramadhan ama tarawih, rakaa zake idadi ya ukamilifu ni zipi? Tuswali rakaa 8 ama tuswali rakaa 20? Manake kuna baadhi ya misikiti ya swali 20, baadhi mengine swali 8. Mbona tukienda umra Makka tunaona unaswali 20 na Madina, tukija huku pengine mengine tunaona ni rakaa 8. Ni vipi haswa, ni ipi idadi ya ukamilifu katika sunna ya swala ya tarawih? Ili ni kujibu hilo na kurudisha katika Sunan al-Baihaqi, as-Sunan al-Kubra. Anapokea al-Imam al-Baihaqi hadithi ya Yazid ibn Khusayfa, anasema Yazid ibn Khusayfa, kanu yaqumuna ala ahdi Umar bi 20 raka. Kwanza muhimu tujue kuwa wa kwanza aliyeswali swala ya tarawih ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika hadithi, alitoka usiku akaswali, maswahaba wakaswali nyuma yake. Akatoka usiku wa pili, maswahaba wakaswali nyuma yake. Usiku wa tatu na katika riwaya nyingine usiku wa nne Mtume hakutoka, maswahaba wakaanza kutoa sauti yani kama umuita Mtume, ya Rasulullah tukusubiri huko, wakawa wanaanza kutoa sauti. Mtume asubuhi akawaambia, haikunifichikia hali yenu, yani nilizisikia sauti zenu jana, lakini sikutoka kuwaswalisha kwa sababu nilihofia Mwenyezi Mungu asije akawafaradhishia swala kama hii. Kwa hivyo Mtume akawacha kutoka na akaendelea hivyo hivyo mpaka kufariki kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka tena wala hakuwaswalisha wale maswahaba zake, lakini yeye ndo alianza kuiswali na aliogopa isije ikafaradhishwa, ndo maana akawa anaswali ndani kwake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume ikaja khilafa Sayyidina Abubakar, ambaye kwamba haikuwa ndefu, miaka miwili na vijimiezi. Mpaka kufariki Sayyidina Abubakar hakuna swala kama hiyo jamaa misikitini. Wakati wa khilafa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alipoona watu wanaswali makundi makundi na sehemu mbalimbali, akawakusanya wote, akamweka Ubay ibn Ka'b, mmoja katika masahaba wa Mtume, awe ni imamu anawaswalisha. Kwa hivyo ilirudishwa kwa jamaa wakati wa nani? Wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Taib, ingekuwa hadithi zilizozungumzia Mtume kuwaswalisha maswahaba zimetaja idadi, tusingepata shida.
Ingekuwa wakafa Allahu almu'minina alqital, ingekuwa hakuna tena mzozano wala mvurugano, tungejua mtume amswali raka kadhaa, sisi tukafata. Lakini hazikutaja idadi. Hadithi ambazo kwamba zimezungumzia mtume kutoka kuwaswalisha maswahaba hazikutaja idadi. Sasa idadi ni ipi? Ndio tunarudi kwa Sayyiduna Umar aliowaregesha watu akawaweka pamoja. Idadi aliyoiweka Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa ni idadi ya rakaa 20, kama ilivyokuja katika hii hadithi ya Yazid ibn Khusaifa, anasema kanu yakumuna ala ahdi Umar bi 20 raka, walikuwa wakiswali swala ya kiyamu. Tumesema ilikuwa hii tu tarawih, eh? Walikuwa wakiswali swala ya kiyamu wakati wa Sayyidina Umar raka ngapi? 20. Hadithi ya Yazid ibn Khusaifa iliyopokewa na al-Imam Al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra na imesahihishwa na vigogo katika ilmu al-hadith, mabwana wakubwa wakubwa waliofika daraja ya hufadh, akiwemo al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' na vile vile katika kitabu chake Al-Khulasa, na akaungwa mkono katika kusahihisha na al-Imam As-Subki katika kitabu chake Sharh al-Minhaj, na vile vile katika waliosahihisha ni Ibn al-Iraqi katika Tarh at-Tathrib, na vile vile al-Imam Az-Zailai katika Nasb ar-Raya, na vile vile al-Imam As-Suyuti katika Al-Masabih, na al-Imam Al-Aini katika Umdat al-Qari, na al-Imam An-Naimawi katika Athari Sunan, na Mulla Ali al-Qari katika Sharh al-Minhaj, katika Sharh al-Muwatta, na wengine wengi katika ulama wa hadithi. Hawa ni mabwana waliohifadhi malaki ya hadithi, maulama wakubwa wakubwa katika hadithi, wote wameisahihisha hadithi ya Yazid ibn Khusaifa kwa walikuwa wakiswali rakaa 20 wakati wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar kuweka rakaa 20 ni moja katika mawili. Imma mtumi katika zile siku mbili tatu aliwaswalisha maswahaba 20, ama mtumi hakuwa na idadi maalumu. Siku ya kwanza pengine aliswalisha idadi tofauti na siku ya pili. Sayyidina Umar kwa ijtihadi yake akaweka 20. Ni moja katika mawili. Lakini haliwezekani la tatu kusema kuwa Sayyidina Umar amekuja kuweka idadi tofauti na ile aliyoswalisha mtumi, amekhalifu idadi ya mtumi. Hakuna watu waliokuwa na shiddatul mutabaa katika kumfuata mtumi sallallahu alaihi wasallam kama maswahaba. Hawezi kuwa mtume amwaswalisha maswahaba zake siku mbili tatu rakaa 8, alafu Sayyidina Umar aje amkhalifu aweke 20. Hilo haliwezekani. Kwa hivyo ni moja katika mawili, imma mtume alikuwa akiswali 20 na hilo limekuja, lakini hadithi ni dhaifu na ni dhaifu sana, lakini imetajwa idadi ya 20 katika hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaswalisha maswahaba, lakini kwa kuwa ni dhaifu sana tunaiweka kando. Kwa hivyo ima mtume aliwaswalisha 20 ama hakuwa na idadi maalumu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab akajitahidi katika kuweka idadi. Taib, lakini litakuja swali, hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha ambayo anasema mtume alikuwa hazidishi rakaa 11. Mtume alikuwa hazidishi rakaa 11. Sasa vipi ziwe ni 20, zimezidi 11? Itakuwa tumekhalifu sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikisemwa 11 inafahamika kuwa 3 ni witri na 8 ni swala ya kiyamu. Kwa hivyo tarawih itakuwa rakaa 8 na 3 za witri. Ikhwata al-imani wal-Islam, hadithi mara nyingi utapata inafasiriwa na hadithi nyingine, na hadithi ikifasiriwa na hadithi nyingine hakuna majali ya akili hapo tena. Hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha kusema kuwa mtume alikuwa hazidishi rakaa 11 ni hadithi sahihi, imepokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake kwa nambari 738, 738. Lakini ukirudi kuangalia sababu lurud, hii hadithi sababu yake nini mpaka kupatikana, mpaka Sayyidatuna Aisha kusema maneno haya, ilikuwaje? Baada ya hadithi hiyo, kwa hadithi 8 katika sahihi Muslim, yani hadithi nambari 746, imekuja hadithi ya Saad ibn Hisham. Saad ibn Hisham anamfuata Abdullah ibn Abbas, hibrul umma ama habrul umma, anamuuliza witri ya mtume ilikuwa vipi? Anamuuliza nini? Witri ya mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa vipi? Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akamwambia Saad ibn Hisham, nitakupeleka kwa ambaye atakujibu vizuri zaidi. Akampeleka kwa Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha wa ardaha. Saad ibn Hisham akapelekwa kwa Sayyidatuna Aisha, akaenda akamuuliza witri ya mtume ilikuwa vipi? Sayyidatuna Aisha akamwambia, Mtume alikuwa hazidishi 11. Kwa hivyo ukiangalia hapa unapata kuwa maneno ya Sayyidatuna Aisha kusema Mtume alikuwa hazidishi 11 lilikuwa ni jawabu la suali la Saad ibn Hisham ambalo anauliza witri. Narudia, Sayyidatuna Aisha akisema Mtume alikuwa hazidishi 11 lilikuwa ni jawabu la swali la Saad ibn Hisham anauliza nini? Witri. Kwa hivyo kinachozungumziwa hapa ni witri, sio swala ya tarawehe. Na ndo naona Sayyidatuna Aisha mwisho wa hadithi akasema ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, na witri ndio swaliwa ndani na nje. Ingekuwa yozungumzia tarawih asingetaja nje ya Ramadhani. Kwa hivyo hapa palikuwa panazungumziwa witri, hapazungumziwi tarawih. Na ndo naona katika hadithi nyingine Mtume asema autiru bi thalathin au bi khamsin au bi sab'in au bi tis'in au bi 11. Swalini witri rakaa 3, 5, 7, ni 9 ama 11. Na ndivyo ilivyokuwa witri ya Mtume mpaka alipokuwa mzee tena mtu mzima, zikapungua zikawa 7 kama anavyosema Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo hadithi ya Sayyidatuna Aisha lilikuwa ni jawabu la suali la witri. Kwa zungumziwa witri, hakuzungumziwi tarawih. Lakini ikiwa ni tarawih iliswaliwa raka ngapi? 20 na maswahaba, na hakuna aliyepinga. Anataja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa, asema Sayyiduna Umar aliwakusanya maswahaba akamweka Ubay kuwaswalisha, wakaswali raka 20 na hakuna sahaba aliyepinga. Maneno haya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika nini? Majmu'ul Fatawa. Na ndio kauli ya madhehebu zote nne za maulama wa fiqh, kwa Imam Abu Hanifa, kwa Imam Malik, kwa Imam Shafi'i, kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Bali ukirudi kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika Sharh al-Kabir anasema idadi ya raka za tarawih ni raka 20. Na ndio unaona kutoka zama hizo mpaka leo katika Al-Haramain, ukienda Al-Masjidul Haram Makkah, ukienda Al-Masjidul Haram Madina, Al-Haram An-Nabawi, utapata wanaswali 20 mpaka leo. Waulize waliokwenda umra, kama huamini nenda kafungue dishi yaletwa swala live uangalie ni raka ngapi zinazoswaliwa. Kwa hivyo hii ndio idadi iliyoswaliwa na maswahaba, ndio idadi iliyoswaliwa na tabiina, na ndio idadi ambayo kwamba inaendelea mpaka leo. Bali hata jina lenyewe haliungi mkono kwa idadi ya swala tarawih ni 8. Jina neno tarawih, tarawih katika lugha, maulama wa lugha wanatuambia kama Ibn Mandhur katika Lisanul Arab na mwenye Mukhtar as-Sihah na wengineo, wanasema tarawih ni wingi wa neno tarwiha. Tarawih ni wingi wa neno tarwiha. Moja inaitwa tarwiha, na tarwiha ni mapumziko yanayopatikana baada ya raka 4. Yani watu wanaswali mbili alafu mbili alafu wanapumzika. Kutokamana na mapumziko, kutokamana na raha, mapumziko yanayopatikana baada ya raka 4. Kwa hivyo zile raka 4 zikaitwa nini? Tarwiha. Ingekuwa swala hii ni raka 8, zingekuwa zimepatikana tarwiha mbili, sio? Ingeitwa tarwihatani kilugha kwa muthanna, ingeitwa tarwihatani. Lakini mpaka kuitwa kwa jam'i, kwa wingi tarawih, na wingi unaanza 3, inaonyesha kuwa swala hii ni rakaa 12 kwenda juu. Kwa hivyo jina lenyewe haliungi mkono kuwa swala hii ni rakaa 8. Nimalizie kwa kusema hatusemi wanaoswali 8 wako makosani, la wallah. Hii ni swala ya sunna, wataka kuswali 8, wataka kuswali 6, wataka kuswali 4, wataka kuswali 2, swali vile utakavyoweza. Lakini tunachokizungumzia hapa ni ukamilifu wa sunna katika idadi ya swala hii. Basi tunachokizungumzia hapa ni tusifikie daraja ya kuwa anayezidisha nani apata madhambi kwa sababu amemkhalifu Mtume. Basi maswahaba wote wapata madhambi, maana ndio idadi walioswali raka 20. Ili tusifike huko, wataka kuswali swali utakazo, lakini ufahamu tu kuwa ukamilifu wa sunna katika idadi ya swala ya tarawih ni raka ngapi? Ni raka 20. Ikhwata al-imani wal-Islam, nimalizie na masala muhimu ambayo kwamba wengi tunaanguka ndani yake. Masala yenyewe yanajulikana miaka yote kama al-imsak, kujizuia na chakula. Pengine watu wazima wayakumbuka hayo. Zamani katika timetable kukiandikwa imsak, siku hizi hakuna tena neno imsak, kuandikwa suhur, daku. Imsak, kujizuia na chakula. Mtu unatakikana ujizuie wakati gani? Ukiangalia timetable zetu karibu zote, pengine moja mbili tu ndizo zilizosalimika, Utapata wakati walioandika suhur ambao kwamba ilikuwa iandikwe imsak, utapata ni wakati wa adhana ya alfajiri. Yani kama unaambiwa kwa ujizuie na kula wakati gani? Wakati kukiadhiniwa, ambapo ni kinyume na kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Zaid bin Thabit, anasema tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama thumma qama ila salah. Asema tulikula daku, tulikula suhur pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha Mtume akainuka kwenda kuswali. Akaulizwa Sayyiduna Zaid, kam kana baina al-adhani was-suhur, kulikuwa na muda gani kati ya nyinyi kula daku na kuadhiniwa swala ya alfajiri? Narudia, anaulizwa kam kana baina al-adhani was-suhur, kulikuwa na muda gani, kiwango gani kati ya kuadhiniwa na kati ya nyinyi kula daku? Zaid ibn Thabit akasema qadru 50 aya, kulikuwa na wakati unaokadiriwa kwa kusoma aya 50. Yani kati ya wao kula daku na Mtumi mpaka kufika wakati wa kuadhiniwa kulikuwa na kiwango gani? Kiwango cha kusoma aya 50. Maulama wakakadiria kiwango hichi na dakika 15. Wakasema aya 50 mtu anaweza kuzisoma kwa dakika ngapi? Dakika 15. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akijizuia na kula kabla ya adhani kwa dakika ngapi? Dakika 15. Ndio huu muda unaitwa ihtiyat, muda wa kuweka akiba, kwa sababu huwezi kujua, pengine ule ndani ya wakati wa saumu ukavunja saumu yako yote. Utapata mtu mkali akwambia bana, ni katika sunna kula mapema, kufungua madhidi mapema na kula daku kuchelewa. Hakuna lukataa hilo, ni sunna kufungua mwadhini mapema na kula daku kuchelewa, lakini huwezi kupigania sunna na huku wavunja faradhi. Sheikh, uende ukale mchana wakati wa kufunga, uende ukale wakati wa kufunga na huku sababu ni wapigania sunna, uvunje faradhi kwa sababu ya sunna. Taib, pengine mtu atasema lakini katika Musnad ya Imam Ahmad Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kukiadhiniwa na mmoja wenu ana chombo katika mkono wake amalize haja yake. Yani kwa mfano umeshika glasi ya maji, umesikia adhana na huku endelea kunywa maji, umalize haja yako. Ni hadithi iko katika Musnad ya Imam Ahmad. Lakini hapa kunazungumziwa hala khasa, kunazungumziwa hali khasa ya mtu ambaye kwamba pengine alikuwa hajui muda, adhani ikaja ghafla na yuko katika kunywa, amalize kinywaji chake. Kwa mafuhumu ya hadithi hii, ingawa maulama wengine wasema hata hatakikani kumaliza, hatakikana yawache pale pale, lakini hakuzungumziwi kuwa ni ada siku zote we ule mpaka usikie adhana. Na kitendo cha Mtume kipo wazi, na hadithi iko katika sahihi ya Imam al-Bukhari, akiwacha kabla ya adhana kwa kadri ya kusoma aya 50. Na msingi katika ibadat, siku zote maulama wanatuambia msingi katika ibadat ni al-ihtiyat, kuweka akiba. Al-ihtiyat, kuweka nini? Maana kuweka akiba, umekuja kuswali ya dhuhuri, adhuhuri ni raka ngapi? 4. Ukawa unashaka, mimi nimefika raka ya tatu hii ama ni ya 4, utafanya nini? Unaongeza raka kwa sababu ya kuweka akiba. Ikiwa ulizoziswali ni tatu, ile uliongeza itakuwa ni ngapi? Ni ya 4. Swala yako iko sawa. Ikiwa zilikuwa ni 4, basi umeweka akiba ile, hujapoteza kitu, kwa sababu ulikuwa na shaka, hujui idadi ya raka. Lakini kama hukuongeza alafu ikabainika kuwa zile ulizoswali zilikuwa ni tatu, una swala kweli? Huna swala. Kwa hivyo msingi katika ibadati zote msingi ni nini? Ni kuweka akiba. Na kuweka akiba katika masala ya saumu ni mtu ujizuie na kula kabla kwa dakika 50 kuliko kula mpaka kwenda kuadhiniwa, kwa sababu unaweza kubatilisha na kuivunja saumu yako. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuwezeshe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuamirisha kwa kufanya ibada. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.